Niambie.
Yaani wewe kila kati niko ni misimisi tu. Yaani napokaa mimi na unataka kuja kukaa hapo hapo. Kila ukikaa tu unaniwaza mumeo, eh?
Nataka nifikirie naye.
Eh. Hii ya nini mke wangu? Hii si hati ya nyumba hii.
Ndiyo.
Ya nini sasa?
Si ya kwako?
Ya kwangu.
Hiyo ni ya kwako kuanzia sasa. Na nataka umtafute mwanasheria ili akubadilishie kila kitu.
Nisikize mke wangu Sonia. Hemu acha utani. Yaani wewe kila mara umezoea tu matani matani, tukikaa ni matani, tukikaa tu ni matani, eh? Kwa sababu Sonia unaponiambia hii hati ni ya kwangu, ujue. Bwana usubiri kwanza. Sonia mpenzi wangu, hii hati unavyoiona ipo katika mfumo wa karatasi. Lakini Sonia, hichi ni kitu kikubwa sana. Sonia, hii hati watu wanachukulia mikopo benki. Hati hii mtu anaweza akaja fanya nini? Akauzia nyumba. Eh?
Najua mimi nakuamini, sawa? Na najua kabisa wewe ni mume wangu na mimi ni mke wako. Au una mpango wa kuachana?
Mimi nikuache Sonia. Hivi nakuachaje mke wangu na kamoja kako?
Basi sawa, zingatia nilokuambia.
Sonia? Wewe Sonia. Ngoja tuende wote kwa ndani bwana.
Eshe.
Be, mume wangu.
Eshe.
Be.
Ah. Achana na mambo ya simu. Yaani kukicha tu wanawake sasa hivi simu na simu simu.
Haya basi mume wangu. Haya niambie.
Yaani ningekuwa na uwezo basi ningezifuta hizo simu. Kwa sababu nyewe watoto wa kike zinawaadaa sana, hasa hizo smart.
Ah, mambo ya mitandao utayaweza tena.
Ah.
Hili ndo la maana.
Hiyo pesa naomba uitumie kwa muda wa siku 3. Kwa maana ya leo, kesho na kesho kutwa. Na nafanya hivi kwa sababu sina uhakika wa kipato kutoka kesho na kesho kutwa. Si kama tunaelewana vizuri.
Haya, na hili ndo muhimu.
Basi baadaye.
Ah, ngoja ngoja mume wangu. Hii nimekumbuka. Hivi unayo habari?
Habari gani tena?
Kwa ninavyosikia huko mtaani kwamba huyo mpwa wako amempa eti mume wake hati ya nyumba.
Eshe. Una uhakika na hicho unachokisema?
Huko mtaani nakwambia kila ninakopita kila mtu anajua. Tena mimi nikajua na wewe amekuhusisha, ndio nashangaa kumbe hujui.
Mpwa wangu amempa mumewe hati ya nyumba. Hati ambayo mimi niliishughulikia kwa kukutana na mambo mengi kifamilia, kama kulogwa nililogwa, jina langu lishawekwa sana makaburini, nishavunjiwa sana nazi kwa ajili ya kutetea mali zake mpwa wangu baada marehemu dada yangu na baba yake mzazi kufariki kwa ajali. Leo hii atoe hati ampe mumewe bila sababu za msingi.
Ehe, na ninachojiuliza mume wangu, mtu mwenye akili timamu, hivi anaanzaje kumpa hati ya nyumba mumewe?
Eshe mke wangu, nakupenda na kuheshimu sana, lakini hili ambalo unalizungumzia nadhani unaweza kulichukulia kama ni jambo dogo na rahisi, lakini ni jambo zito kwenye familia yangu mimi, na ni jambo ambalo usipotumia akili timamu unaweza kujikuta una maamuzi ya aina yoyote. Niambie, umemsikia nani? Mimi nataka nijiridhishe ili mradi nione kama kuna uzito wa aina yoyote kwamba kweli mpwa wangu amempa hati mumewe.
Sikiliza, kwa habari zilizopo uko mtaani kote kila mtu anajua, labda mume wangu ndo ujue. Mume wangu, kuna msemo unasema hivi, lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Na mimi nilijua umehusishwa katika hilo.
Hapana, mimi ningehusishwa wala nisinge kushangaa wewe. Na kama ningehusishwa pia, hili jambo lingekuwa rahisi tu, wala lisingekuwa na kigagaziko. Hapa na inanishangaza. Kwa nini mpwa wangu awe na maamuzi kama hayo? Yaani kimetokea nini huko? Mbona ni jambo la ajabu? Mimi ninachokiamini kwamba sisi wanaume ndio tunatakiwa tuwaonge wanawake. Lakini kama hiyo hongo anaitoa mpwa wangu kumpa mume wake, mbona imekuwa hongo kubwa na ni ya ajabu? Na huyu anatakiwa aandikwe kabisa hata kwenye kitabu cha historia. Inanishangaza.
Ah, mume wangu, cha kufanya tu we toka hapa mguu mmoja mguu mbili mpaka kwa mdogo wako, sijui mpwa wako, kamuulize.
Kwa pressure nilionayo, hali nilionayo sasa hivi, siwezi kumfata yeye kwa leo. Lazima nitulize kwanza akili. Siku ya leo nitafanya mambo yangu yapite. Ikitokea naenda kuwafata ama kumfata mumewe ama kumfata yeye, basi ni kesho, sio leo. Kwa sababu hapana, na hasira. Zingatia ile budget uitumie vizuri.
Sawa mume wangu, ila ndo hivyo, lisemwalo lipo na kama halipo basi laja.
Shanichanganya sasa.
Mjomba, nataka uniambie ukweli. Sababu iliyokufanya wewe utoe hati yako na kumkabidhi mumeo, kwa nini umefanya hivi?
Mjomba, si nimeamua?
Unajua, katika hali ya kawaida ni kitu ambacho hakuna mtu yoyote mwenye akili zake timamu anaweza kuliamini hilo, japo kuwa limetendeka, na kwenye hii dunia kuna mambo mengi ya ajabu. Tunatakiwa mengine tuyaamini, mengine tusiyaamini. Swala la wewe kutoa hati yako, miliki yako, ambayo mimi ni mjomba wako, niliyesimamia mirathi yako, nikapambana kwa namna moja ama nyingine, nimekutana na vigingi vingi katika familia yetu, ili mradi wewe kupata haki zako za kimsingi. Nikapambana kama ujuavyo, nimelogwa sana, nimebezwa sana, na kuna watu wengi wamenikataa katika familia kwa ajili ya kukutetea wewe. Mwisho wa siku nilipofanikiwa, vitu vyote nikakukabidhi, ili mradi uishi kwa amani, uishi ukiwa unaamini mali za marehemu wazazi wako ni za kwako. Leo hii nasikia umempa mumeo, hainiingia akilini. Ndio maana nimekuja kutaka kujua hili.
Sasa sababu ya nini tena mjomba, wakati tunajua kabisa sisi ni mwili mmoja? Yeye ni mume wangu na mimi ni mkewe. Akimiliki yeye, nimemiliki mimi.
Wewe unammilikisha vipi mtu ambaye umekutana naye kubwani kisa mahusiano, mapenzi? Sasa kama sio kama kuna namna ni nini? Hakunaga mapenzi ya hivyo. Na mimi ninavyojua hivi vitu wao vinafanywa na sisi kuwafanyieni nyie, sio nyie kutufanyia sisi. Lakini labda kama naenda mbali sana, nikuulize mjomba, ulishawahi kumkosea mumeo akakwambia labda ili akusamehe ni kwamba wewe umpe hati ya nyumba? Kwa sababu sisi wanaume ni wajanja wajanja. Haijawahi kutokea hivyo?
Hapana, hatujawahi kugombana hata kidogo, hata siku moja.
Kwa hali ya kawaida, kama ambavyo nilisema mara ya kwanza, ni ngumu sana mtu yoyote kuamini. Mi najua kama haujalogwa tena ulogwaji wa mchana wa jua kali, basi utakuwa umelogwa ulogwaji wa usiku wenye kiza kinene. Hivyo basi, matumaini yangu mimi nalifanyia kazi jambo hili. Siwezi kukuacha mjombangu, kwa kawaida tu siwezi kukuacha. Nitasimama kama ambavyo nilisimama mara ya kwanza kuhakikisha unapata haki zako za kimsingi kutoka kwa marehemu wazazi wako. Asante sana, siku njema.
Aya, wasalimie. Ana mawazo gani huyu?
Etutu, fumba macho fumbua. Leo hii irudishe hati ya mkeo. Unajiuliza nimejuaje, si ndio?
Mjomba, umejuaje kama mimi nina hati?
Swali zuri sana bwana Etutu. Etutu, mpwa wangu, mjomba wangu, mume halali wa Sonia, mpwa wangu mimi. Fanya ufanyavyo, hati uliopewa na Sonia irudishe haraka sana kabla havijazaliwa vitu vingine. Etutu, inashangaza sana mwanaume rijali kama wewe, gentleman, mwanaume ambaye mimi nimetoa ridhaa uishi na mpwa wangu Sonia, umtumie utakavyo, unakubali kupewa kitu na unakipokea na mwanamke. Sasa hili mimi linanipa mashaka sana, na katika mashaka yangu nataka nikuulize jambo na usijeona nimekukosea. Sisi wanaume katika makuzi yetu huwa tunapataga suna katika maandalizi ya ukubwa wa mwanaume. Hili linaeleweka. Lakini katika hizi suna zipo maeneo mawili ambazo wengi sisi wanaume huwa tunazipata. Kuna hospitali, lakini pia kuna porini ambako kunatumika kisu cha kienyeji. Kisu hicho ambacho watu wanachongea mishare, miti mbalimbali, vitu vingi vinatumika kupitia hicho kisu. Sasa nakuuliza wewe, wewe suna umeipatia wapi kati ya hizo sehemu mbili?
Mjomba, hilo siwezi kujibu.
Yes, vizuri sana. Nilitambua hilo kwamba huwezi kunijibu. Sasa basi, kuto kunijibu kwako bwana Etutu, mimi mwenye akili zangu timamu nimeshatambua kwamba wewe sehemu ambayo umepatia suna, suna yako imefanywa na mwanamke. Aliyetekeleza wewe kuwa rijali ni mwanamke. Sasa basi, wale wenye akili zao timamu watajua mwanamke anahusika wapi, polini ama hospitali. Asante.
Mjomba. Mwanamke anifanyia suna.
Katika maisha yangu mimi sijawahi kufikiria kugombana na mtu wa aina yoyote.
Unamaanisha nini mume wangu?
Mke wangu, mimi naomba nikurudishie tu hati yako ya nyumba.
Sijakuelewa, mbona ni kwenye mafumbo?
Ni kweli nakuweka katika mafumbo, lakini nilichokutana nacho, hata kama ungekuwa ni wewe sidhani kama ungeweza kuvumilia. Nimekutana na mjomba wako. Maneno ambayo amenitamkia kiukweli, amenitamkia maneno mazito sana. Yaani kama kuna mtu yoyote ambaye anapita pale barabarani angesikia mjomba wako jinsi anavyotukia maneno, sidhani kama ungeweza kuvumilia. Mjomba wako ananitamkia maneno ya ajabu mazito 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 kweli kweli, hata kuyatamka, hata kukuambia wewe mke wangu, ninaona aibu.
Lakini maisha ya mjomba ni ya mjomba na maisha yangu mimi na wewe ni maisha yetu. Sasa vinaingiana vipi maisha ya mambo ya wewe na mjomba na hati?
Lakini shida ni hayo maneno. Mimi napewa maneno mazito sana. Mimi naumizwa. Na mimi ni binadamu. Unajua binadamu wanasema ana macho ya aibu. Unapozungumza neno baya hivi unamtamkia binadamu mwenzio, macho haya yanaona aibu. Eh? Mimi sura yangu nitaiweka wapi? Au mimi nitapita wapi? Eh? Au unataka mimi nikosane na mjomba wako? Unataka mimi nigombane na mjomba wako? Kisa ya hati. Mbona ni kitu kidogo sana. Kwa nini mimi sikurudishie mimi nikaendelea kuwa huru? Au unapenda mimi kuendelea kuishi maisha ya kunyanyaswa? Kuendelea kuishi maisha ya kusimangwa? Ndio unavyopenda hivyo?
Hapana. Si unanipenda mimi?
Nakupenda sana.
Na unaniamini?
Kwa nini sikuamini?
Basi kama unaniamini nisikilize mimi. Mimi ndo nilokukabidhi. Kwa hiyo mimi ndo na yeye alikusema sijui sitaki au nataka. Au mambo mengine mpachana nayo basi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini kama ningekuwa kwako, sijui. Fresh, haina noma. Ila nimekuelewa tu kila upande.
Umepita. Sasa ndo nini? Achana nayo mambo bwana, nisikilize mimi.
Sawa, nimekuelewa.
Furahi.
Fly. Umepika?
Oh, ndio maana nakwambia twende ndani.
Umepika?
Nimepika ndio.
Ah, kanaendelea kuja.
Na nitaje peke yangu wakati tuliko wote tumetoka.
Ah, kanaendelea. Shangazi, ninakuita hivyo kwa heshima ya mume wako. Ninajua mimi ninaishi na mtoto wenu ambaye anamuita mume wako mjomba, na ndio maana mimi nakuita shangazi. Yaani ukweli yamenifika hapa.
Haya alokufika yapi?
Mume wako, yaani mume wako kifupi ameshindwa, amekosa kazi za kufanya. Yaani mume wako amekuwa kama wale wa Mbeya wale wa Buguruni na Mwananyamala kule Vingunguti, wale ambao wamekaa katika vibaraza vya watu kufuatilia mambo ya watu au kufuatilia ni nini kitachojiri. Mume wako ndo amekuwa hivyo. Afu yule ni mwanamume, sio mtoto wa kike. Mwanamume kwa nini anakuwa na tabia za kike? Hivi mwanamume mzima, jitu zima na midevu linakaa linafuatilia maisha ya familia mwenzie? Familia yangu inamhusu nini? Kwa nini anifuatilie mimi na mke wangu? Mimi nimemkera au nimembebea kitu gani? Kitu gani nilichochukua kwake? Eh? Mume wako ananifuatilia mimi na mke wangu. Na kitu ambacho anakifuatilia kinachomuuma mke wangu mimi kunipatia hati. Sasa akija muulize hiyo hati alikuwa anatakiwa kupatiwa yeye? Kwa sababu yule ni mke wangu. Mimi na mke wangu ni mwili mmoja. Akinipatia hati, akinipatia mimi ile hati, bado ni hati miliki, ni ya kwake. Kwa sababu sisi wote tunaishi nyumba moja na yani changu mimi ni cha mke wangu na cha mke wangu ni cha kwangu. Ni shida ni nini?
Hivi sijui ndo nikuite mwanangu. Hayo unayoongea una ushahidi nayo au unayaongea tu ili mradi unaoonekana umeongea?
Yaani hayo mimi ndo amenisibu, amenifika hapa, yani mpaka yani kwa kweli, yani kama ungeweza kupasua pavu, yani ungeona jinsi nilivyo huko ndani. Yaani ungeona yani. Kiukweli mume wako mimi ananiboa, nikwambie tu ukweli. Na ndio maana nikakuomba msamaha kwa haya ambayo nitayazungumza. Yamenifika hapa na ndio maana nimezungumza kauli chafu kama hizi. Hajui kunisikia hata siku moja nimezungumza kauli chafu kama hizi.
Basi sawa, yamefika. Labda kama una lingine.
Sina lingine. Wewe sema tu yamefika, yafike, yasifike, hiyo mimi nimeshafikisha. Wanasema hii dunia ni pana. Lakini ipo katika umbo la duara. Lakini ndani yake katika hii dunia kuna vitu vingi sana. Kuna binadamu, kuna wanyama, kuna miti, kuna magorofa na siwezi kuvitaja vyote kwa sababu sitoweza kuvimaliza. Shangazi, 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 nimekuita mara tatu.
Nakutakia siku njema.
Usifunge mwenyeji, nimekuja. Safari ya wapi tena?
Ah, nilikuwa nataka niende nikamsalimie mama mara moja hapo mume wangu.
Ah, naomba funguo. Basi poa, baadaye.
Haya.
Ah, poa.
Ah, mume wangu, nitaka kusahau. Etutu alikuja hapa. Amelalamika mno mume wangu. Hivi unajua amekuja na jazba. Anasema wewe uko mtaani unamsingizia mambo ya hovyo, unamharibia jina lake. Mume wangu vibaya hivyo. Hivi ni kweli unafanya hivyo? Unamsingizia mwenzio mambo ambayo hajafanya?
Ah, mimi nikiri tu kwamba kama kumfuatilia kutokana na swala alilolifanya la kuchukua hati kwa mke wake ambaye ni mpwa wangu mimi, nafanya vibaya. Nakiri kuwa ni kweli namfuatilia na nafanya vibaya. Hiyo ni kwa upande wake yeye. Kwa hiyo kama amekuja hapa akakutana na wewe akayaongea hayo aliyoyaongea kwa lengo la kuja kunifanya mimi kama mtuhumiwa, yani kama mimi ndo mwenye makosa, ameferi. Nina kila sababu za kumkomalia Etutu arudishe hati kwa mke wake, kwa sababu Etutu mimi naamini ni mchawi. Yule ni Mjita. Wajita wana asili ya kunyunyiza, na siamini katika hali ya kawaida, yaani tu mpwa wangu atoe hati ampe yeye bila sababu za msingi. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni kweli namuandama sana Etutu, na lengo langu mimi airudishe ile hati kwa hiari yake. Tofauti na hapo sitaacha kumwandama, nitamfatafata ili mradi arudishe haki ya mjomba wangu. Sio hali ya kawaida. Eshe, wewe uliona wapi mwanamke anatoa kitu kikubwa kama hicho, wakati sisi ndo tunatakiwa tuwe watoaji? Na muandama Etutu kwa sababu hiyo, hakuna kitu kingine. Sasa kama akaja hapa akajiongelesha ongelesha na amekukuta wewe anakuchukulia wewe kiande, amekurubuni rubuni na maneno yake, labda ameonyesha ujasiri wake, wewe anajiona kwamba yeye ndo mwanaume sana kuliko mtu yoyote, atapambana na mimi. Atapambana na mimi. Hiyo mimi ndo nakwambia. Wewe nenda unapokwenda. Na kwa taarifa hizi ulizonipa hapa, mimi nafunga huu mlango. Nitatoka. Funguo nitaiacha pale kwa jirani. Kama nikiwahi mimi kurudi itakuwa sawa, ukiwahi kurudi utaichukua kwa jirani hii funguo. Isipokuwa kutoka kwangu nafanya msako. Naenda kumsaka yeye. Na sitaki niende nyumbani kwake. Najua muda huu hatakuwepo. Nikikutana naye barabarani kuna mambo mazuri nitayaongea. Akirudi tena hapa, mimi sio mimi. Yaani mimi sio mimi. Itakuwa ndo mwanzo na mwisho. Zaidi nitakuwa natoka mimi hapa kwenda kule. Yule angekuwa mwanaume wa kweli asingekuwa anakaa kwenye nyumba ya mpwa wangu. Wangetoka pale, ile nyumba angepangisha, akamchukua yeye kama mwanaume kweli lijali, wakaenda kupanga, wakaishi maisha yao mengine, sio kuishi pale.
Sawa mume wangu, ila naomba uwe makini.
Eh?
Sawa, naomba uwe makini.
Umakini wa nini? Kwani tunapigana vita hapa? Mimi hapana, mimi na nani haki ya mpwa wangu?
Ah, wasije wakakuloga bana.
He? Wewe mambo ya kurogana, kuroga watu wamerogana zamani bwana, sio sasa hizi. Wewe vipi?
Etutu, Etutu.
Ndio mimi Etutu, Mjita OG kutoka kanda ya Ziwa, wala sio Mjita wa Pwani.
Mjita original.
Kuna Jita wa hapa, pana Jita wa Pwani.
Acha nikupe hongera.
Hongera ani tena ndugu yangu.
Nakupa hongera. Kitendo cha mwanamke kuchukua hati ya nyumba akakukabidhi, kitu ambacho ni cha thamani zaidi, anakukabidhi wewe. Ambapo mimi nimetembea na wanawake 100, kati ya wanawake 100 hata mwanamke mmoja hakuwahi kutokea akanionga singlet ama boxer, vitu ambavyo ni vya buku buku mbili. Lakini wewe mwanamke anachukua hati anakuonga. Ah, wewe Tutu umeloga wapi? Ni mganga gani uliyeenda akaloga ili na mimi unipeleke nipate na mimi kumloga japo hata mwanamke mmoja ambaye atakuwa ananionga na mimi niwe kama wewe? Etutu, nionyeshe baba, nionyeshe.
Kwa hiyo wewe unaamini masuala ya kishirikina?
Kupitia wewe lazima niamini. Wewe si umeloga, lazima niamini. Uchawi upo Etutu.
Basi kama unaamini nenda.
Etutu. Ah, Mjita. Kwa uchawi huyu naye. Musimwatala.
Unasema umekutana naye, majibu yakoje?
Yaani nimemshawishi lakini hajaniambia chochote. Zaidi zaidi alikuwa na stress nyingi sana.
Kwa hiyo hajakwambia ameenda kwa mganga gani kwa ajili ya
Hajaniambia ameenda kwa mganga gani wala ameloga kwa mganga gani, hajaniambia chochote.
Sawa. Inawezekana hajakuambia chochote kwa sababu ya wewe mwenyewe jinsi ulivyokuwa umemuuliza. Na bahati mbaya toka nimefahamiana na wewe sijajua wewe ni mtu wa mkoa gani.
Sumbawanga.
Oh, ndio maana. Ni hivi, siku zote unapotaka kujua jambo la mtu hasa lililo zito na lililo ndani ya siri yake, lazima uwe na utayari wa yeye kumfanya awe karibu yako. Ishi kwenye maisha yake. Mfano, Etutu, mambo vipi ndugu yangu? Bwana samahani, imekuwaje umefanikiwa kupata hati kutoka kwa mkeo? Mimi ni mwanaume mwenzio. Kama umetumia uchawi basi na mimi nielekeze niende kwa huyo mchawi ili niweze kupata mahitaji yangu hata kwa mwanamke wangu. Ungetumia hii lugha akakuangalia usoni ukavaa uhusika kama mtu ambaye unaigiza kwa kitu fulani. Na imani yange kwambia kila kitu. Lakini wewe inaonekana umeenda ki hip hop. Watoto wa mjini wanasema kigumu zaidi. Inawezekana umeongea vile unavyojisikia. Na ndio maana hata yeye umemwona kama ana stress na hakukujibu vizuri. Sasa niseme, nataka kuelekeza kitu. Mimi Kitimbu, nataka jamii isinishangae kwa nini kwenye hili nalisimamia kidete. Yule Sonia ni mpwa wangu, mtoto wa marehemu dada yangu. Wakati wazazi wake wanakufa, walimwachia mali nyingi sana, ikiwemo na nyumba. Nayo nyumba watu walikuwa wanataka kukwala. Unajua maisha tulionao sasa hivi watu hawana huruma hata kidogo. Walitaka kugombea vitu vyote ili wamnyime haki zake, wakiamini yule ni mtoto wa kike na kwa sababu ameolewa basi hatoweza tena kupata kitu cha namna ambayo yeye anatakiwa kukipata. Mimi nikasimama katika familia nikasema hapana, chukueni vitu vyote ila hii nyumba iwe haki yake. Nikafuatilia, nikaipata ile hati, nikaenda kwa mwanasheria, nikabadilisha kila kitu. Yaani tunasema kitaalamu haki zote zipo katika hati. Nikamkabidhi, nikamwambia Sonia, hii hati yako, maana yake nyumba ni ya kwako. Kama itatokea kwa bahati mbaya kwenye maisha yako ya ndoa ukaja ukaachika, basi nyumba itakusaidia kwenda kujistiri ukaishi. Kama kuna vyumba viwili vitatu, pangisha, maisha yako yaendelee. Imenisajabisha sana kuona yule yule Sonia anaitoa haki yake na kumpa haki mwanaume wake, kitu ambacho mimi sioni kama ni kitu chema. Sioni kama kuna urahisi urahisi hapa. Hapa kuna uchawi. Yule mwanaume atakuwa ametumia uchawi anaojua yeye. Ameenda kwa mganga, kwa sababu waganga wapo, waganga ambao wanaagua, lakini pia wapo waganga ambao ukitaka shida yako itekelezeke kwa njia ya kwenda kumwathiri mtu, wanakutimizia mahitaji yako. Mimi niseme kitu cha mwisho kutoka kwangu mimi, naondoka zangu, lakini wewe bado nitakukabidhi kazi nyingine, na hili nitalisimamia mpaka nijue hatima yake. Sitakubali. Nimekoswa na uchawi mwingi kwenye familia yetu, kwa sababu watu walikuwa wanataka ile hati ya nyumba ambayo yeye anaimiliki yule mwanamke. Sitakubali, lazima itarudi mikononi mwa nani? Mpwa wangu. Usichoke, tutakutana siku nyingine, nitakupa maagizo mengine.
Unataka tufe wote? Nang'ang'ania.
Ndio mjomba.
Etutu, mimi nakukubali sana, na katika hili ambalo nataka kulizungumza sasa hivi nilishawahi kulizungumza, kwa hiyo ni marejeo, lakini yana Kiswahili kingine ama yana mwelekeo mwingine.
Naam mjomba.
Ni hivi, kwa nini uchawi uliotumia kwa kumloga mjomba yangu Sonia mpaka amefikia wakati akakupa hati, usingeutumia huo uchawi kwangu mimi, yani ukaniloga mimi ili nami niwe sehemu ya watu ambao unaweza kunipumbaza na nisiweze kukumbuka chochote, ili nisiwe msumbufu kwako?
Mjomba, hapo utakuwa unanionea. Ukiniambia mimi nimemloga Sonia, hapo unanikosea. Kwa sababu Sonia mimi ni mke wangu. Na hata pia wewe ni mjomba wangu. Nyinyi wote ni moja ya familia yangu. Mimi naanzaje kuwaroga sehemu ya familia yangu?
Kwako wewe imewezekana, imewezekana vizuri tu, na ndio maana umefanikiwa. Mashallah, Bwana Itutu, kongore, asante sana.
Hapo mjomba unanionea.
Nipe nafasi kwa sababu mimi ni mjomba wako. Hapa nipo kwa ajili ya kukukanya, kukusema na kukujenga. Iko hivi, hakuna binadamu yoyote mwenye akili zake timamu aliyetimiliwa Akaamini from nowhere kwamba mwanamke anaweza kutoa kitu chake cha thamani muhimu kwenye maisha yake na kumpa mwanaume kwa lengo la kuonga. Haiwezekani. Na hili limewezekana kwa upande wako wewe kwa sababu ya huo ushirikina ambao mimi nauzungumzia. Kwa kawaida sisi Wabantu wa Afrika, wa Tanzania, tunajizungumzia sisi wanaume, sisi ndo watu tulio sahihi kuwaonga wanawake, kutoa vilivyo vyetu, kwa sababu sisi ni watashi, tuna mahitaji fulani katika kuwapa hivyo vitu. Unampa kitu mwanamke ili upate hitaji lako kutoka kwake, na ndivyo ilivyozoeleka kwa asilimia 99.9 na chembechembe zake hapo juu. Iko hivyo na wewe unaelewa. Sasa inakuwaje eti mpwa wangu mimi Sonia na akili zake timamu atoe hati akupe wewe kwa mapenzi tu, eti mahaba tu, kitu ambacho hakiwezekani mimi akiniingia akilini. Ninachokiamini kwamba wewe umefanya ushirikina wa namna moja ama nyingine. Unajua ushirikina upo wa namna nyingi, upo wa mazungumzo, upo wa kunyunyiza, upo wa namna nyingi. Siwezi kukufundisha kwa sababu ni miongoni mwao. Sasa na ndio maana hili nalikanya, sitaki liwe katika huo utaratibu, niloge na mimi ili nisikusumbue. Nataka iwe hivyo, si kama unanielewa vizuri. Na kwenye hili nahitimisha, usishangae, sitaacha kukuandama kwa sababu nina imani kitu ambacho kimefanyika hapa si chema kwa Sonia, kwangu mimi, yani kwa ujumla kwenye familia. Itakapotokea kuna vitu vingine nataka kuvizidisha vinavyotaka kukuathiri wewe, sio kashangaa. Asante sana, usije ukashangaa chochote.
Mjomba. Mjomba.
Etutu mume wangu, mbona sikuelewi?
Na hutanielewa. Utabaki mdomo wako tu hivyo hivyo eti mbona sikuelewi? Nimechoka kusimangwa. Haiwezekani mimi nasimangwa na mjomba wako. Haiwezekani mimi nasimangwa na watu wengine ambao hata siwatarajii. Imefikia stage sasa mtaani mimi naitwa mchawi. Mimi mchawi nimekuloga wewe? Mimi naanzaje kukuloga wewe mke wangu? Eh? Sasa basi mke wangu, ninachokuomba, naomba muite mjomba wako na umuelezee kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Umwambie kwa nini unipatie hati. Kwa sababu unakumbuka ile siku ambayo unipatia hati ya nyumba, uniambia nimekupatia tu kama zawadi. La sivyo usipomuita mjomba wako, haki ya mama mimi na wewe hatutaelewana. Itabaki hivyo hivyo.
Sonia, Sonia. Habari jamani. Superwoman. Tangu nazaliwa mpaka nafika hapa sikuwahi kuamini kama uchawi upo. Ila kupitia wewe, nimeamini watu wanaroga na uchawi upo.
Unamaanisha nini?
Wewe wa kuonga hati unampa mwanaume kwa hati, wewe Sonia. Watu wanaloga jamani.
Wabongo sijui mnakwama wapi? Usichokijua wewe, hayo ni mapenzi baina yangu mimi na mume wangu. Haya, niambie wewe uchawi, ulimsindikiza kwa mganga?
Ninachokiamini sisi ma gentlemen, wanaume sisi ndio watafutaji haya magari, nyumba hizi tunazoziona. Tukishakufa ndio ulisi wenu. Cha kushangaza, wewe mwanamke unachukua hati unamuonga mwanaume afu unajiita superwoman kweli?
Sasa sikia nikwambie, hayo ni maisha yangu, sio maisha yako, sawa? Tena usinifuate fuate, sijui unanielewa? Iwe mwanzo na mwisho leo. Unanisikia Lino? Usinifuatilie, pambana na hali yako.
Sonia umerogwa. Superwoman. Hakuna mwanamke muongaji afu unajiita superwoman. Huo ndio ukweli. Hamna kichwa. Kwa hiyo ndugu yangu umemshindwa Mjita. Maana Mjita ukiangalia vibaya anaweza akakutia hata busha.
Hapana, wala hajanishindwa na wala hawezi kushinda kwenye hili. Yaani kama tunashindana basi mimi nitashinda. Tena ushindi wa kishindo. Ni hivi, yule mimi namchukulia kama mtoto wangu kwa sasa, kwa sababu anaishi na binti yangu, mtoto wa marehemu dada yangu, mjomba wangu. Kwa hiyo yeye yupo katika familia. Usinione nilivyo kimya, yapo ninayofikiria makubwa ya kuyafanya, lakini Kama nitakuwa na maamuzi mabaya dhidi ya Etutu, nina imani kwa 100% atakayeathirika ni yule binti. Kwa hiyo ndio maana nimefikiria, nimeona ngoja kwanza nifanye mambo yangu taratibu. Lakini pia kama haitoshi, sio kama yeye anaweza kuwa miongoni mwa watu ambao anaweza kuiteka akili yangu dhidi ya alichokifanya kuchukua hati kutoka kwa yule binti yangu. Hawezi kushinda, na kuhakikishia hilo. Si kama naeleweka vizuri. Japokuwa uliniletea mrejesho mara ya kwanza ukaniambia kwamba yule ni mchawi na umeshindwa kumdadisi kama ambavyo nilikuagiza ili ujue kwamba anatumia kilingi gani. Sasa nakuagiza kwa mara nyingine. Sawa? Utaenda kuwa karibu na Etutu ili tuweze kujua nini alikifanya. Lakini sasa safari hii unapoenda kuwa karibu na Etutu, tunalenga wewe uingie kwenye ile nyumba ili iwe rahisi wewe kuonana na mke wake pale pale nyumbani kwake na kuweza kumdadisi njia gani na kitu gani alikifanya hadi yeye mwanamke kawa na maamuzi ya kutoa hati na kumpa Etutu. Japo kuwa kuna siku uliniambia ulikutana na mke wake barabarani na alikushushua, sio?
Sana.
Ehe. Kwa hiyo nenda sasa kwa awamu nyingine, yani kuwa mpelelezi mdogo. Mimi hapa ndo mpelelezi mkubwa. Kwa hiyo mimi nina cheo kikubwa, nina nyota karibia 6 sijui ngapi za mwisho, idadi ya mwisho. Wewe hapo kuruti. Kwa hiyo fanya kazi yangu.
Yaani yule Etutu. Yaani jino moja tu chali. Eh? Afu tena nirudi tena kule kule.
Jino moja chali ni nini?
Mchawi yule.
Ah, nimepata picha. Wakati unaanza kuzungumza na mimi mwanzo ulizungumzia kwamba kama nahofia kutolewa busha. Kumbe ulifanya hivi vice versa, sio? Wewe ndo muoga wa kutolewa hilo busha.
Na taenda bwana.
Basi fanya kazi yangu, kuruti. Fanya nilichokuambia.
Haya. Sawa.
Haya, na jinsi ulivyo.
Mume wangu, basi wewe naye.
Nini tena? Unalalamika nini?
Wewe unapenda ukikaa na mimi uchezee sana simu, unaniboa bana.
Mpenzi wangu, ni kwa sababu wewe una maajabu. Mimi nitegemea nikaa na wewe hapa utanishikashika ndevu ama is garden love. Lakini mwisho wa siku unaniangalia tu, sasa nitafanyaje? Inabidi sasa nizuge kwenye simu.
Hasa mabayo hapa barazani nimfurahishe nani?
Ndio maana tukitoka huko na mazonge yetu na mambo yetu tunakuja hapa tuna nani? Sisi tunataka faraja.
Hata barazani. Haya, na hiyo basi simu iweke hapa. Mume wangu, mimi nilikuwa nataka nikwambie hivi. Uende kwa ule mpwa wako, ukae naye, umuulize mume wangu, umdadisi, afunguke, akueleze. Mimi nachoamini yule ni mtu mzima na ana akili zake, japokuwa bado ni binti. Ukikaa naye chini, mimi na uhakika atakufungukia mume wangu. Kwa hiyo usitumie jazba, msije mkafikia sehemu sio. Mimi nakupenda mume wangu, najua Msije mkaanza kulogana tena. Lakini pia najua unaumia mume wangu kwa sababu ulimpambania vya kutosha, ulipambania ile haki vya kutosha, uligombana na ndugu jamaa na marafiki, watu walikutenga mume wangu, wakawa haongei na wewe. Lakini mume wangu ndo maisha. Najua ulipambana kumpambania mpwa wako na yeye amiliki cha kwake. Lakini sasa ndo hivyo, pengine ana sababu za msingi zilizompelekea yeye kumpa mume wake ile hati. Kwa hiyo utakapokaa naye chini taratibu, na imani atakufungukia mume wangu, msifike mbali.
Mimi niseme tu asante kwa ushauri wako. Nimependa ulivyonishauri, na kwa mwaka huu leo ndio umenishauri kitu chema na kizuri. Asante sana. Sikutegemea. Mimi nitamfuata kweli, nitazungumza naye. Ikitokea ameniambia ukweli na kunipa sababu za msingi kwa nini yeye ameamua kutoa hati kumpa mumewe, nitafurahi. Isipokuwa akikataa, sitashinikiza, nitaliacha kama lilivyo. Kwa sababu kama ulivyosema, yale ni maisha yao na hatutakiwi sasa kuishi kwa kurumbana. Busara zinatakiwa ziwe mbele kuliko nguvu. Nitafanya hivyo. Na Etutu ni mwanaume, kama nitaendelea kukasilishana naye anaweza kumtia mimba mpwa wangu, kapata mtoto. Mwisho wa siku ule mtoto nafikiri mimi atanihitaji ikiwa yani atakujaje kuishi na mimi yule mtoto ikiwa kama babake mimi na hitilafu naye. Kwa hiyo ni kitu ambacho sikiwezi. Na kupitia ushauri wako mzuri, na leo niko nyumbani, furaha nilionayo kwa sasa hivi baada ya wewe kunifurahisha kupitia ushauri wako, naomba twende ndani mke wangu, ukanifurahishe sasa kupitia mwili wako, si maneno tena.
Yaani ndio maana nakupenda mume wangu kwa sababu unapenda sana kunisikiliza lazizi wangu.
Jamani, usinifanyie hivyo. Na mimi nimeumbwa. Huu mwili nakula vyakula vya wanga.
Sasa mume wangu usiponisikiza mimi mkeo utamsikiliza nani tena?
Hakuna zaidi yako.
Sasa je?
Mahaba zindegi. Hapo umenikisi au umenibusu?
Ndio maana nakupenda. Nimekubusu mbalimbali.
Jamani, basi tangulia ndani.
Ah, aka. Anza wewe.
Niende mimi?
Eh.
Nitangulie?
Eh.
Ndio wanaanzaga hivyo. Baby, nimetangulia, nitangulia ukuje.
Na mimi nakuja, nakuja, nakuja.
Mjomba, sioni haja ya wewe kufanya kitu chochote cha kumdhuru mume wangu. Na nimekupigia simu kwa kuita hapa ili nikwambie ukweli wote kwa nini mimi nimempatia zawadi ya hati mume wangu.
Asante. Nashukuru kwa kunipigia simu. Na wewe kwa kuamua kuwa na maamuzi ya kweli ya kuniambia ukweli leo, kwa nini umempa hati mumeo. Mimi nilihisi jambo hapa. Niliamini tu lazima kuna namna. Na ndio maana nilikuja mara kadhaa nikakwambia mjomba, niambie ukweli, shida iko wapi? Lakini sasa umeamua mwenyewe. Haya, niambie.
Ni kweli mjomba. Mimi naamini wewe ni mjomba wangu, ila umebeba nafasi kubwa kama marehemu mama yangu. Naomba nikwambie mjomba ukweli ulikuwepo. Kwa nini mimi nimempatia mume wangu zawadi ya hati?
Sawa.
Ilikuwa hivi. Hey, Asusa.
Dasonia.
Kwema.
Kwema.
Za masiku mengi.
Ah, nzuri.
Upo?
Hapana, nilisafiri kidogo lakini nimerudi na siku kama 4-5 hivi.
Ndio maana nimekuja kwenu siku mbili tatu zilizopita, naambiwa haupo.
Nilisafiri enda Dodoma kudeka.
Unaonekana ndio maana kishavu chako kilivyonaona.
Yaani naona mambo mengi.
Ulikuwa unanyonya. Kwa yani kama Mungu leo amenikutanisha mimi na wewe tena hapa. Nilikuwa na shida sana na wewe. Nilikuwa naomba kama utapata nafasi leo jioni au kesho asubuhi uje nyumbani.
Basi sawa, lakini bado upo pale pale.
Niko pale pale mwenzangu, nitaenda wapi na pale ndo nyumbani.
Sijali, basi nitakuja.
Zingatia basi mdogo wangu, usiniangushe maana nina shida muhimu na wewe.
Nitakuja na zabibu zako nitakuletea.
Basi usisahau. Ah, poa. Nashukuru Mungu kwa kuitika wito wangu. Mimi nilikuwa nataka nikupe kazi. Naomba unichunguzie mume wangu.
Kivipi?
Swali zuri. Iko hivi. Mimi mume wangu nampenda. Nampenda sana. Na najua kabisa naye ananipenda. Lakini kwenye mapenzi kuna mambo mengi sana. Huenda akawa ananipenda lakini akawa ananicheat pembeni, mimi sijui. Sasa nataka wewe umchunguze, yani umtongoze mpaka aingie kingine. Kama akikukubalia basi ndio nitajua kama madhaifu yake yako wapi.
Sasa dada, wewe unadhani inaweza ikawa kazi rahisi kweli?
Ni rahisi kwa sababu kila kitu utakuwa unapata kutoka kwangu. Kama mbinu zote mimi nitakuwa nakupatia. Sababu mimi namjua vizuri sana mume wangu. Kwa hiyo nitakuwa nakwambia kitu gani anapenda, kitu gani hapendi. Ili wewe sasa ufanye kazi yako kwa wepesi zaidi. Na kama pesa, mimi nitakupa pesa yote ambayo unahitaji. Wewe tu kunikubalia na ufanye kazi yangu vile mimi nataka.
Sawa, pesa unaweza ukanipa, lakini mumeo simjui na sina mazoea naye. Sasa naanzaje kufanya hiyo kazi yako?
Sasa sawa, nimekuelewa. Mimi nitakupatia namba zake. Utawasiliana naye na kama atakuuliza kwamba umenijuaje mimi, utaambia nimekuona kwenye mitandao ya kijamii. Sawa?
Basi sawa, ila dada una akili wewe. Sijali.
Usijali. Basi sawa, mimi nafikiri kazi itaanza leo, si ndio?
Ah, ni sawa. Halo? Mambo ETUTU.
Poa.
Mzima?
Mimi mzima, ila sijajua nani mwenzangu.
Sijali, utanijua tu.
Mbona sikufahamu we ni nani?
Mimi naitwa Asusa, ila utanijua tu mdogo mdogo, usiwaze. Sasa nisikilize. Nilikuwa na ombi kidogo. Nilikuwa naomba tukutane tuongee.
Siwezi kusema nitaonana na wewe muda gani kwa sababu sijajua una malengo gani na mimi.
Nilikuwa nahitaji tukutane tuongee, utanielewa tu.
Labda tufanye kesho saa 11 jioni.
Basi sawa, wewe ukiwa free nitakutafuta.
Sawa, hakuna shida.
Haya, poa. Dasonia.
Karibu.
Bora nimekukuta maana nimetoka huko na kiemwemwe mimi sisi nyumbani kwangu nakwambia nina shauku ya kutaka kupata mamrejesho. Haya, niambie umempigia simu?
Ndiyo, nimempigia, nimeongea naye na tumekubaliana tukutane leo. Mida ya jioni jioni hivi.
Leo. Leo hiyo.
Leo.
Naona mambo yanaenda kujipa.
Haswa?
Yaani tena sijija bure shoga yangu.
Hey. Na hii tena ya nini?
Hiyo ya vocha tu shoga yangu. Yaani huo ni mwanzo tu. Yaani nafikia tu ukitaka maji ya 500 mimi ninakununulia 10,000. Ukifanya kazi yangu inavyotakiwa, utafurahi mbona?
Basi kwa mambo ya keshi mbona tutaenda sawa? Yaani hapa kwa mambo haya kazi yako imeisha.
Na kuamini ndio maana nikakuchagua. Yaani nimeacha wasichana wote mtaani nimekupointia kwa sababu najua kabisa piskali kama hii haiwezi kufeli kwenye kazi yangu. Mimi naomba yaani ufanye mitego yako yote. Na hivi ulivyojiandaa leo hivi. Mimi na imani nachomoi.
Unanionaje kwanza?
Mama umetoka.
Hapa lazima ajibu.
Umetokelezea mama, yaani hapindui. Hapo mama ukifika tu zaidi ya zaidi unaongeza kimpasua kidogo unapandisha kiupaja kidogo kionekane onekane.
Anapinduaje kwa mfano?
Basi sawa, na pamoja na kwamba umenipa matumaini na muonekano uliokuwa nao shoga yangu, hata siulizi mara mbili mbili. Najua kabisa kazi yangu imeisha. Wewe mama, yani fanya unavyojua wewe, jibaraguzi. Ukifika pale sio umenyanyua upaja juu, sio umelegeza kijicho mama, sauti ikawa Masepetu mwenyewe anasubiri. Jilegeze mpaka yani aseme mama nani subiri. Atanisubiri kidogo.
Usijali.
Basi sawa, mimi naenda.
Kama mambo yenyewe ndo haya ya keshi.
Usiniangushe. Usiniangushe. Huo mwanzo tu.
Usijali, sikuangushi.
Haya mama. Yaani ahadi yangu iko pale pale. Fanya kazi yangu ninavyotaka utafurahi.
Mbona kazi imeisha dada?
Ah, poa, msalimie mama.
Haya. Nashukuru kwa kutii ombi langu.
Sawa, nenda na muda.
Sawa, sitaongea maneno mengi sana, ila nimetokea kukupenda sana. Yaani nimetokea kukupenda kutoka ndani ya moyo wangu. Ninahitaji uwe mpenzi wangu, tuweze kuishi kama mke na mume.
Asante. Mimi na mke wangu ambaye nampenda na siwezi kumsaliti.
Subiri. Sasa mbona unataka kuondoka wakati hatujamaliza kuongea?
Yaani mwenyewe unavyoongea hata hujiamini. Kwa sababu unaongea unajingatangata.
Nisikilize. Ninachokiongea namaanisha. Na huyo mkeo atacheza pati yake na mimi nitaplay pati yangu.
Mimi binafsi Etutu siwezi kucheza mpira katika viwanja viwili. Kwanza wewe umenifahamu vipi mimi?
Nimekujua kupitia mitandao ya kijamii.
Kwa hiyo ndo mnakaa kupekua pekua katika mitandao ya kijamii kupoteza muda kutafuta wanaume za watu. Mimi na mke wangu ambaye nampenda, na mimi na msimamo wangu binafsi. Na msimamo wangu ambao nilikuwa nao hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kubadilisha. Nikutakia siku njema.
Na nitakupata tu, namba yako ninayo, nitakusumbua.
Mke wangu. Mke wangu. Njoo mke wangu mpendwa. Ninavyokupenda mpenzi wangu. Hebu naomba upokee simu.
Ni nani?
Wewe pokea kwanza. Hata hujapokea simu unaweza nani? Hai, pokea.
Nani?
Huyu ni yule binti ambaye ananisumbua.
Sasa mimi napokea nini lakini?
Mimi ni mume wako. Simu kweli ni ya kwangu, lakini nimekuruhusu mke wangu. Pokea.
Shika bwana, mimi siwezi.
Afadhali imekata. Haya. Wewe kaendelee na shughuli zako. Nikurudi nikuletee chakula gani?
Chips.
Chips kavu? Au chips yai?
Chips kavu mimi mwanafunzi. Chips na mayai na kidali.
Yaani chips mayai kidali. Chagua kimoja. Chips kavu au chips mayai? Au chips au chips kuku.
Vyote chips na mayai na kidali.
Imeisha hiyo. Imeisha. Mimi nakupenda mpenzi wangu, usijali. Mimi nitakuletea vyote utakula utaenjoy.
Kila la heri.
Basi na mimi nikirudi kama kawaida. Sikiza, hujajua. Naandaa kile chakula changu nachokula.
Toka huko sijakuelewa.
Yeah. Baba wewe.
Hem, shika simu mke wangu. Wenyewe wanasema hizo simu zimetengenezwa ili waishi duniani, waishi sio ulimwenguni, sio waishi wapi. Sasa basi, ninaomba ufute mitandao ya kijamii yote ambayo iko katika hiyo simu. Facebook, Instagram, WhatsApp, TikTok. Na kama kuna mtandao mwingine ambao nimeusahau, pia naomba ufute.
Ah, umpata na masaibu gani mwenzangu? Mpaka useme nifute mitandao yote yako kwenye simu.
Mpenzi wangu, unataka kujua?
Ndio maana nimekuuliza.
Nadhani unamfahamu yule binti. Yule binti aliniambia yeye alinipata katika mitandao ya kijamii. Anipatia huko kwa Facebook. Kwa hiyo saizi, na ndio maana nikakwambiaje, sihitaji kuwa na mawasiliano yoyote, sihitaji kuwa na mtu yoyote katika mitandao ya kijamii, na ndio maana nikaomba mke wangu, ninakupenda. Ndio maana nikakwamba naomba uifute hiyo mitandao ya kijamii kuanzia sasa ninavyozungumza.
Sawa, nimekuelewa. Ah, leo hii ukafute Facebook, ukafute sijui WhatsApp. Mimi utaniposti wapi? Nakatisha zua mwenyewe unanitupia status sijui wapi huko. Najulikana mimi mke wako. Leo ukifute inakuwaje?
Bwana, nisikize mke wangu. Mimi si mume wako.
Ndio.
Si unanipenda?
Nakupenda unajua.
Mume ni nani?
Si mume wangu mimi?
Wewe unajua tu hilo mume wako. Unajua kama mume ni kichwa cha familia.
Niko sijaelewa.
Sasa naomba ufute hicho kitu nilichokuambia. Kwa sababu mimi ndo mume wako, kila jambo ninalokuambia unatakiwa unisikilize mume wako, kwa sababu mimi ndo mume wako na mimi ndo mwongozo. Mimi ndo mwongozo wako.
Haya, nafuta.
Futa.
Malizika.
Anza kufuta saizi hapo.
Nafuta.
Nisikize mke wangu, naomba ufute. Naomba ufute. Tena ikiwezekana hiyo simu nikuachie wewe, mimi nitafute simu nyingine. Futa, maliza, maliza, maliza.
Nimefurahi.
Hilo limeisha hilo. Hakuna jipya.
Dada samahani, nimekuita hapa ili tuje tuzungumzie hapa, maana huko nyumbani nilikuwa naogopa mumeo asije akaniona akajua hizi issue. Lakini kikubwa nilichokuitia hapa ni kuhusu ile issue yetu. Kiukweli dadangu, lile jambo limekuwa gumu sana kwangu, yaani limekuwa gumu kuliko hata nilivyotarajia.
Asusa. Usitaki kuniambia kwamba hiyo kazi imekushinda. Ina maana unataka kurudisha pesa yangu, si ndivyo?
Kwa hili dada, nipo tayari, yaani nipo tayari kabisa kurudisha pesa, yaani hata nyingine naweza nikakuongezea.
Sitaki kuamini kwamba nilikosea yani kufanya maamuzi ya kukuchagua wewe. Yaani nilivyokucompare wewe muonekano wako. Mwanamke ambaye ukipita sehemu yoyote kwa wanaume lazima apagawe. Yaani umekwama wapi? Yaani umeshindwa nini kumshawishi mwanaume kama yule? Na nimekupatia kila kitu, nimekupa mbinu, nimekupatia pesa. Nini ambacho umehitaji kutoka kwangu nimeshindwa kukusupport? Umekwama wapi?
Dada, nimetumia mbinu zangu zote ninazojua kama mwanamke, kila kitu nimefanya, lakini bado mume wako yani kakaza, unajua kukaza. Na kama mwanaume, yani kama uko unahitaji mwanaume mwaminifu kwenye maisha yako, dadangu, pale umepata mume, yaani pale umepata mwanaume.
Asusa, mimi nilikuamini na ndio maana nikakukabidhi kazi yangu. Sasa sijalizishwa na majibu yako kwamba yani umeshindwa kazi kirahisi namna hiyo. Sikia nikwambie. Sawa? Mimi bado sijamaliza. Yaani sijamaliza milolongo yangu ya kazi na wewe. Sasa naomba unitafute nikupe mbinu zaidi. Bado sijamalizana na wewe. Mdogo wangu, nakupa mbinu kubwa kuliko. Yaani najua kabisa hii achomoi. Nataka umwandikie barua ya kutaka kujiua. Na ukimpelekea lazima atakuuliza maswali.
Yaani dada una akili sana wewe, ni wazo zuri sana, lakini bado mimi nina wasiwasi.
Wasiwasi wa nini tena?
Nimefanya hivyo, aya, imetokea akakubali, inakuwaje?
Asa wasiwasi wako uko wapi? Akikukubalia mimi ndo nakuwa tayari nishamuingiza kwenye mtego wangu. Mimi nataka nijue kama yeye kweli ni mwaminifu au sio mwaminifu. Na kama atashuka na udhaifu mdogo kama huo, ndio nitajua kama mume wangu vitu vidogo vidogo kama hivyo ndio vinavyomshawishi.
Kwa hiyo umelizia kabisa nilale naye.
Kazi kwako mama. Mimi ninachotaka ukijua, Uaminifu wake uko wapi na madhaifu yake yako wapi. Basi
Sawa, leo na mbinu kubwa sana. Nimeipenda hii ya leo. Haya, mimi nikuache, ila dada usije ukasahau muamala wangu leo.
usijali. Usijali vitu vidogo vidogo kama hivyo, si unajua mimi sina, yani sina ubabaifu.
Nakuaminia.
Haya, poa.
Etutu mpenzi, nimeandika barua hii kama mfano ya barua ambayo nitaandika nitapoenda kujiua. Na nilichokiandika katika barua hii nimekimaanisha, kwa sababu nimejaribu kufuatilia kwa muda mwingi sana Etutu, hautaki kunielewa. Sasa basi, ninachokiongea niko serious, mimi naenda kujiua. Wewe, huu ndio ujinga gani ambao umeniandikia? Yaani unanisimamisha hapo unanigia upuzi huu? Hebu shika upuzi wako.
Hivi Etutu, unataka nikwambie mara ngapi unielewe? Ha? Unataka niongee mara ngapi? Unataka nijizalilishe kiasi gani? Nimekwambia mara ngapi nakupenda unataka kunielewa? Hivi unadhani mimi ninavyopoteza muda wangu kufuatilia wewe ni ina maana sina watu wengine au wa kunifuatilia na wa kunipenda? Mimi msichana mzuri. Kwa hiyo siwezi kukosa watu wa kunifuatilia huko na wa kunipenda, wala mimi siwezi kukosa mtu wa kuwa naye. Ila kwa sababu nimekupenda na ndio maana nakufuatilia, nafanya yote hayo.
Nisikilize. Mimi na misimamo yangu. Mimi ni Etutu mtoto wa Kijita, na hakuna mtu ambaye ataweza kunifanya nini? Kubadilisha maamuzi yangu. Huwa nikishikilia jambo, huwa nikifikiria jambo langu, hakuna mtu atalipindua. Kama basi, kama ndo malengo yako, hakika umeferi. Yaani wewe umeferi. Uwezekana unasimamisha hapa tunaongea upuzi upuzi, tunaongea ujinga, tunapiga watu makelele, watu wamepumzika tunapiga makelele. Wanaume wako wangapi? So unajua kuna namna nzuri? Kaa tafuta basi wanaume wazuri. Mimi sitaki. Sihitaji kuwa na wewe. Kwa lazima? Lazima kuwa na Etutu. Unikome tena. Unikome kabisa na usitaki kuniharibia muda wangu. Umenisikia? Ah, shika uchafu wako.
Sikiliza Etutu. Nilichokiandika humo na ninachokiongea na maanisha. Naenda kujiua. Na kabla sijajiua naandika barua nyingine kama hiyo. Sasa wewe hiyo utajua mwenyewe, utaisoma, utatupa, utachana, utajua mwenyewe. Naandika barua nyingine kama hiyo ili uingie matatizoni.
Hivi uko serious? Wewe, hebu shika barua yako hii. Shika barua yako mjinga, umechana barua yako. Wewe usitaki kuniharibia siku, unaharibia siku. Eti unakuja hapa, eti nimeandika barua Etutu na kutaka. Au nipati mshenzi mkubwa wewe. Mshenzi style. Koma. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Mbona nikuupua hivyo? Kuna nini?
Pole sana kwa kukuamsha mke wangu. Na ndio maana nimekuomba msamaha. Kuna jambo zito sana ambalo nataka kuzungumza na wewe.
Jambo gani?
Ni jambo zito sana. Ni yule binti. Huyu msichana sijajua anatafuta kitu gani. Na saizi amekuja na mbinu mpya, amekuja na mbinu kubwa.
Kafanya kitu gani tena?
Ameandika barua.
Barua inahusu nini?
Na hiyo barua ambayo ameandika, ameandika hivi: Etutu mpenzi wangu. Ameniita mimi mpenzi wake. Hii barua ambayo nimeandika ni mfano wa barua ambayo nitaenda kuiandika endapo nitapoenda kujiua.
Sasa mume wangu, hiyo ni hatari unajua. Tena ni hatari kubwa sana. Kwa nini leo usimfikirie kwa jicho la tatu? Kwa sababu kuna kinachokuja mbele yako, yani ni hatari zaidi.
Okay.
Eh? Maana ufikiria akijua mtihani mkubwa, akijua itakuwaje?
Hivyo mke wangu una akili timamu? Mimi nimfikirie kwa jicho la tatu na wakati mimi na mke wangu. Mimi nakuwa mwanamume wa wanawake wangapi? Mume ni mume wa mke mmoja na mke ni mke wa mume mmoja. Unanishauri kitu gani mke wangu hicho?
Nimekuelewa mama yangu, lakini hii hatari inakuja mbele yako umeiona?
Nisikilize. Wewe ndio utakuwa msaada kwangu. Mimi naomba mke wangu ukanisaidie. Kwa sababu hili jambo endapo ataenda kulifanya, kiukweli mke wangu mimi nitaenda kuozea jela.
Sawa, kwani anaonekana onekanaje? Yani muonekano wake jinsi alivyo, unamwona kabisa yupo serious na ataweza kujua kwa ajili yako.
Yaani mke wangu sio nataka nizungumze kitu gani? Yaani unachokizungumza hicho unakirudia tu. Hayo maneno tumeshazungumza. Yule mtoto yuko serious na akaniambiaje akitoa mguu wake tu pale anaenda kujiteketeza. Haijulikani atajiteketeza na nini? Atajichoma kisu, atakunywa sumu, ataenda kujinyonga. Umeona? Yuko serious, yani sio kama nakutania. Mke wangu, nakupenda sana mke wangu. Naomba wewe uwe msaada wangu. Mke wangu nimekuzoea. Endapo atapoenda kujiua yule mtoto, mimi nitakuja nitakamata, nitafungwa, nitaenda jela, nitauzia jela, sitotoka. Mke wangu utabaki na nani?
Mke wangu, wauni watakuja kukufaidi. Naomba unisaidie kwa hilo mke wangu.
Sawa, nimekuelewa. Mimi nitalipambania ili mpaka itakuwa sawa.
Naomba unishukie mke wangu. Basi. Pole, endelea kulala. Na mimi ngoja nikajimwagie kidogo, eh?
So unaenda wapi? Unaenda wapi?
Naenda kubadilisha nguo kidogo na nikajimwagie.
Nikuruposha na nibia usingizi afu unaniambia niendelee kulala. Fanya utoke huko. Hivi Asusa, kwani unapokutanaga na mume wangu huwa unamwambia kwamba plani zako zote unazofanya juu yake huwa zinatoka kwangu?
Hapana. Kwani kuna nini?
Maana kila unachokifanya wewe na yeye, yaani kila unachokiongea kwake anakuja kuniletea mimi. Sasa nashindwa kuelewa, sijui kukuta anachezewa game juu ya game.
Kiukweli Dasonia, mimi mmeo nilikuwa simfahamu. Mumeo nimeanza kumfahamu baada ya wewe kunipa hii issue. Lakini kabla ya hapo nilikuwa simfahamu. Labda sijajua kama yeye ananifahamu kabla. Lakini kwa upande wangu hapana, simfahamu kabisa.
Kama ni hivyo sawa, ila sasa hivi natakiwa uongeze umakini tu. Kama ukitaka kuja nyumbani nipigie kwanza simu ndio nikwambie njoo au la. Yaani ikiwezekana mimi tu ndio nakuja hivi kama hivi kwenu. Kila siku tunakutana hapa njiani au wapi, lakini kuja nyumbani bila mawasiliano mwenzangu usije. Upo. Mimi acha tu niende mwenzangu, nimwahi huko maana mida yake ndo kama hii ya kurudi. Sije nikaribu na mambo mengine bure. Basi sawa, tutaonana si baadaye au tutawasiliana.
Sawa sawa.
Poa. Shika hii pesa, sawa? Kampatie Tutu, mwambie nenda katafute loji popote unapopajua, loji nzuri ambayo inatufaa mimi na wewe leo tukastareheki tunavyojua. Si unaelewa? Yaani hayo maneno nakupa wewe ndio mwambie yeye, si unanisikia? Alafu yaani nataka nikwambie tu kwamba hii siku ya leo ndo nafasi yako kubwa ya wewe kuitumia na yeye. Fanya unavyojua, manjonjo yako yote, mbwembwe zako zote maliza hapo. Si unanielewa? Yaani kwamba ikishapatikana hiyo loji, ukienda naye kule kwanza hata kabla haijapatikana, pale pale kwa tunampa hela kwanza, jidadavue. Jiachie akuelewe. Alafu mkishaenda huko, hakikisha hii kazi unaifanya kwa ufanisi wako wote, yaani kwa wanamke wako wote utumie pale. Si unanielewa? Jiachie. Jiachie. Yaani jibarague. Hakikisha hii kitu leo inafanyika. Piga ua garagaza. Leo hii kazi ifanye nini? Itimie.
Hivi dada, unadhani itakuwa kazi rahisi kama unavyotaka?
Ni kazi rahisi Asusa. Wewe ni mtoto wa kike, tumia wanamke wako wote hapo leo. Ndio maana yani nimetafuta hela kwa udi na uvumba, nimekukabidhi. Nataka ukaifanye kazi yangu ikamilike. Tumia wanamke wako wote. Si umenielewa? Fanya hiyo kazi. Yaani jiachie.
Sawa. No, mwanamke mwanaume wake asiingie kwenye 18 zangu. Hey, tu afadhali nimekuona maana nilikuwa nataka ni
Mikono ya nini sasa?
kwani vibaya mimi kukushika?
Hebu usinishike.
Sio mbaya. Hata hivyo nitakuwa nikupigie simu leo, ila kwa sababu tumekutana hapa sio mbaya. Nitakwambia hapa.
Ya nini hiyo pesa?
Chukua kwanza afu nitakwambia. Hiyo pesa nimekupa kwa sababu najua huwezi kutoa hela yako kunipatia mimi. Kwa kuwa wewe unipendi. Nilikuwa nahitaji uende ukatafute roji nzuri kwa siku ya leo, nahitaji kuenjoy na wewe.
Hivi ni kweli pesa ambayo unipatia unamaanisha nikatafute loji?
Ndio.
Uko serious?
Katafute roji, ukipata nipigie simu na kuja.
Ondoa shaka.
Kweli?
Koja. Una haraka eh? Wanasema mambo mazuri hayataki haraka. Eh? Wewe umenipatia hii pesa. Si umeniambia nikatafute loji? Subiri nipate loji. Nikipata loji na kupigia simu tunakuja tunastarehe.
Kweli Mai?
Niko serious. Mimi namaanisha.
Basi sawa.
Naomba nikuache. Naomba nikutakie siku njema.
Usichelewe basi kunipigia.
Mke wangu hiyo. Naona nimekuja muda mwafaka. Mguu wangu mzuri.
Mguu wako mzuri.
Naomba unipatie maji kuna nani naye nitie suna kidogo.
Baba samani, wewe ulitaka ndizi, mimi nimepika kigogo changu tena kigogo chenyewe nimejihesabia mwenyewe tu, hata kutosha watu wawili.
Sasa mimi si mume wako.
Sawa mume wangu, lakini sio kwenye mipango ya kula baba.
Mimi nawe si mwili mmoja.
Mwili mmoja ndani, sio kwenye kula.
Kumbe chako chako, changu chako.
Umeenda mbali kidogo.
Haya bwana. Shika hela.
Yaani?
Subiri, mbona haraka? Shika na simu. Umeona hiyo pesa eh? Katika simu hapa ngoja. Unaona namba ambayo imeishia na 44? Chukua hiyo pesa kaitume katika hiyo namba.
Sasa hii hela na hii simu si namba vinahusiana nini?
Hiyo pesa amenipatia yule binti ambaye ananisumbua. Na lengo la kunipatia hiyo pesa ananiambia nikatatue roji. Na nikishapata hiyo roji nimpigie simu aje tu starehe.
Ina maana imefikia hatua ametoa hela yake mfukoni mwanamke ili ukatafute loji mwende gesi.
Ndivyo hivyo mke wangu. Lakini mimi nimeona ujinga huo siwezi kufanya, na ndio maana nikachukua hiyo pesa nikakuletea wewe.
Kwa hiyo na wewe umepokea hela, ina maana ulikuwa ushalizia, na umekubaliana naye mwende mkalale.
Kama ningekuwa na nia hiyo, mimi nisingekuletea hiyo pesa. Mimi ningeenda tu kumalizana naye. Ningekuletea ya nini sasa?
Mbona hatari?
Sasa basi mke wangu, ninachokuomba, utapoenda kumtumia hiyo pesa, umwambie hivi, hiyo namba ambayo unampigia ni namba ya mme wako. Kuanzia sasa aifute hiyo namba. Amkome mme wako. Mwambie mme wako unampenda. Ukifanya hivyo mke wangu, utakuwa umenisaidia. Nakupenda sana mke wangu. Mimi naomba unisaidie kwa hilo.
Sawa, nimekuelewa mume wangu kipenzi, nitafanya hivyo.
Naomba nimalizie kaugari yako.
Ah, subutu.
Nachukua
Toka hapa muone.
makubwa.
Unijui.
Kwa unakimbia.
Ah, baba samani. Nenda ndani. Chako.
Jamani, kuona mwanamke mchoka.
Mjomba, unajua inashangaza sana na inafurahisha kwa sababu hadithi ulionipa imenipa majibu sahihi kwamba umemfanyia mtihani mumeo mkubwa mno na umeweza kupata majibu yaliyo sahihi. I say, kwa hadithi yako inatosha kabisa wewe kuwa na maamuzi ya kumpa hati mumeo, kumrithisha hati mumeo. Na sio hati tu, kwa uvumilivu alioufanya dhidi ya changamoto zote ulizomwekea, mitego yote uliyomwekea, na ameweza kuruka viunzi, ameweza kumaintain bila kuingia katika hiyo mitego. Ana kila sababu za kupewa pongezi.
Ni kweli.
Sio hati tu, chochote mpe. Yes, kwa sababu kwa umri wa mumeo, nasema ni umri wa vijana wa kawaida, umri wenye tamaa, wenye matamanio. Vitu vingi vimefanyika, mitihani mingi umempa pasi na yeye kujua. Lakini mwisho wa siku, yani tunasema yeye ameshinda kwa nafasi yake na wewe umeshinda kwa nafasi yako. Japo uliriziki, nataka kujua hii hali ya kumtega mumeo imetokana na nani? Yani mawazo haya yalikuwaje? Umeyatoa wapi mjomba?
Nani mwingine kama sio wewe mjomba wangu?
Ah.
Umejisahau.
Inawezekana kwa sababu mimi mjomba wako na IQ na akili nyingi, na ndio maana mpaka sasa mimi mjomba wako nimekuwa mgumu wa kuto kuoa ama kuishi na mwanamke, kwa maana nafahamu kwamba vijana wa sasa hivi katika mahusiano wamekuwa sio wa kweli, na ndio maana sijui hata wewe ulipata akili za kumjaribu mumeo. Mimi niseme tu asante sana, sitakusumbua tena na kupongeza, na kama kuna vingine nimekuambia ufanyeje, muongezee, mpe, msusie mtoto wa watu.
Nimuongeze. Mjomba wale.
Sawa eh?
Sawa mjomba wangu, nimekuelewa.
Asante.